Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumerudi salama na tumeendelea maandalizi yetu kujiandaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kikubwa ni kwamba kwa ujumla maandalizi yameenda vizuri hadi hivi sasa, na leo tuko kwenye maandalizi ya mwisho tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na sisi tunapata matokeo.
Okay. Asante. Swali kwa coach. Karibuni waandishi wa habari. Kwenye maswali. Naomba msogee huku wote. Karibu wenye maswali.
Kocha Minziro, dakika 90 za mchezo zina dakika 15 tatu katika kila kipindi. Sasa kwa jinsi ambavyo umeiandaa timu yako, ni dakika 15 ngapi katika kila kipindi ambacho umewatengeneza vijana wako kuhakikisha mnapata ushindi, na katika dakika 15 hizo hizo tatu ni wakati gani ambao unakwenda kwa tahadhari kwenye mchezo wa kesho?
Karibu.
Swala zuri, lakini swala dakika au dakika ngapi nadhani si wakati wake, kwa sababu nadhani na kama nilivyosema nakutana na timu ambayo ni bora na Yanga ni timu nzuri na wachezaji ambao ni quality players. So na sisi pia kwenye dirisha dogo tumefanya usajili, tumeongeza baadhi ya players wazuri. So it means kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake. So siwezi kusema kwamba ni dakika ngapi nitakuwa nimejipanga kutafuta matokeo, ni dakika ngapi nitajipanga kujizuia. Hiyo ni siri yangu. Nakutana na timu bora. Ninapokutana na timu bora lazima uwe na mbinu mbadala ambazo zitakufanya uendane na game ilivyo situation mchezo.
Okay. Swali nyingine kwa kocha Minziro.
Sawa coach, hongera kwa performance nzuri kwenye mechi za hivi karibuni, lakini tumeona mabadiliko sana katika eneo lako la ulinzi, hasa mabeki wa kati. Kwenye mechi mbili zilizopita umewatumia mabeki wanne tofauti katika ile eneo. Mechi ya mwisho ulimtumia Modu pamoja na beki Abdallah Hersebo, lakini kabla walitumika kina Madeleke na wengine. Kuna changamoto katika hilo eneo ama ni mpango wa kwako kiufundi, na vipi kuingia kwenye hii mechi tutegemee rotation pia kubwa kwenye squad ya Pamba Jiji?
Ya, ni swala zuri kwa sababu kama nilivyosema ilikuwa fatigue ilikuwa kubwa, tukaanza mechi ya Dodoma, tukaja mechi ya Azamu, tukaja Coast, tukatoka pale tena tukaingia mechi ambayo tumesafiri, tumeenda Mashujaa, tumekwenda Singida, fatigue imekuwa kubwa. So unapokuwa mchezaji pengine unamuona pengine uchovu umekuwa mkubwa, unampumzisha ninga mwingine, unakuta mchezaji pengine anakuwa injury kidogo, unampumzisha anacheza mwingine, kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho ni kipana. So unapokuwa na kikosi kipana it means kwamba kila mmoja unampa nafasi acheze. Unapokuwa huyu kaumia, si swala tena kumwambia bwana wewe piga sindano ya ganzi ucheze. No, anachukua mwingine, anainuka, anampanga mwingine. Kwa hiyo kutengeneza nafasi ambazo mchezaji gani atacheza au nani huyu anacheza. Tumecheza mechi takriban 4, wamecheza kama ulivyosema nafasi ya kati Madeleke na Justin. So baada ya mechi ya 4 tukafungwa, tukapoteza mchezo na fatigue imekuwa kubwa kwao, tukapumzisha, tukatia wengine, nadhani tukapata matokeo ya sare. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu tofauti na ambapo tumeanza mwanzo.
Okay. Swali lingine kwa coach.
Sawa coach, ni mechi nyingine dhidi ya bingwa mtetezi. Malengo ni tofauti, wao wanataka ubingwa, Pamba inahitaji kusalia kucheza ligi kuu. Tumeshuhudia mechi nyingi sana ngumu na sumbufu, sio tu ukiwa Pamba, ukiwa kwenye vilabu vingine umekuwa ukitoa mechi ngumu sana, umekuwa bora kiufundi. Siri ya hili ni nini hasa kama coach?
Ya, ni mpangilio mzuri jinsi gani ambavyo unakuwa umewatengeneza vijana kwa maana kwamba unawapa majukumu yao wayafanye ndani ya uwanja. Na kama yanakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea siku zote nategemea kuna game nzuri. Na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga, watu wategemea kuna game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu tunakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi za juu. Nafasi za juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho.
Okay, asante. Baada ya kumsikiza coach wa Pamba Jiji FC Fred Felix Minziro Baba Isaya. Sasa tumsikilize mwakilishi wa wachezaji Wao kama wachezaji wamejipanga, mikakati yao iko vipi? Pauline, mmejipangaje kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika? Karibu.
Kwanza nimshukuru Mungu, tupo wazima wote, tuko na afya njema, tunasema asante kwa hiyo. Tunajipanga vizuri,